Raila Amolo Odinga to come with a lot of optimism, whereby we were supposed to get what? To get the victory. I understand English, and I want to say it. Now what we are saying is this. Since Raila has not enabled to become a youth chairperson, we want Raila Amolo Odinga back in Kenya. Raila has got somewhere called home, and home is here in Kenya, and the main home is Kondele. We want Raila Amolo to come back so that he may go in to be in the ballot 2027. Raila will be the president of Kenya 2027. Ruto must prepare now to go home. We need only Raila.
Mimi naitwa Evans Okech hapa Kondele. Nasema chenye Ruto ametufanyia, hatutaridhika na Ruto. Ruto alikuwa ametega baba mtego, lakini baba ametoka kwa hiyo mtego.
Nataka kuambia Ruto, you are the first person kutuuza. Nilikuwa ninasema hivi, you are the first person kuchukua jina Raila Amolo Odinga na upeleke AU. Alafu saa hizi kitu yenye tulianza kuongojea saa 12 asubuhi mpaka saa hii ati sijui yule jamaa anaitwa sijui Yusufu ametushinda. Kwa nini Ruto? You are the first person kutuuza bwana. Coming election 2027, Baba, we need you in the ballot. Lazima ukue kwa ballot. Sisi kama mayouth, kama majensi, sisi kama mayouth wa Kondele Flyover, tuko very strong na tunakuongoja baba, kuja usiwe na uoga. Ruto lazima aende nyumbani 2027. Yes. Hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Jafar Said. Mimi kama Gen Z wa Kondele, Kenya ninaweza sema ni baba arudi tu hapa Kisumu, arudi tu afanye hapa kazi.
Ni pesa ngapi imetumika ya serikali? Sababu wabunge walienda huko wengi, rais alikuwa huko. Hii ni kuharibu uchumi.
Venye ame withdraw in a way ni kama tumefurahia sana, cause sasa siasa hapa itakuwa sawa.
Mimi nimefurahia sababu kuondoa yake mzuri, sababu hata Wamasai ingine rafiki yangu walisema witi Raila baba akienda nani atachunga sisi hapa Narok? Kwa hivyo mimi nimefurahia kuondoa yake.
Hatukuwa tunaombea baba ubaya, lakini sisi najua baba alikuwa na kazi hajamaliza hapa Kenya kwetu. Tumeshukuru Mungu amesikia maombi yetu, mzee arudi arekebishe nyumba.
Tunafurahia sana, tuko na furaha baba amerudi, na sisi majenzi tumeumia, tuna kazi, tunaona serikali nzima inaenda Addis Ababa, pesa zinatumika kule na huku sisi tunaumia.
Kushinda sio ngumu. Sasa urudi tu nyumbani uendelee na kazi ingine.
William Ruto, president yetu, amejaribu na mahitaji yote, lakini tunashukuru yeye kufanya hii kazi yenye amefanya. Sasa hatuwezi kutupa Ruto, hatuwezi kutupa baba. Baba rudi Sago, tufanye kazi aende mbele kama kawaida.
So Kenya nasema Raila ni kiongozi wetu, ametutetea kwa wingi sana na uongozi imemshinda kila wakati, amenyang'anywa kila wakati, amenyang'anywa. So tunamwomba ya kwamba akuje nyumbani, anyenyekee nyumbani, aongoze Kenya.
Kwanza tumpe heko ama hongera yule ambaye amechaguliwa kama mwenyekiti mpya wa AU, Bwana Mahmoud Faki, yani Mahmoud Ali Yusuf. Tunasema kwamba heko, wacha tufanye kazi kwa pamoja na baba, wacha arudi hapa Kenya tufanye kazi kwa bidii.
Sijafurahia baba yangu baba kushindwa, nimehuzunika, lakini vile ameshindwa arudi hapa nyumbani aendelee kusukuma gurudumu, atusaidie hapa Kenya tumefinyika sana na uchumi.
Baba, karibu nyumbani. Siku yenye unakuja tuambie tukuje airport Kenyatta hapo tukukaribishe kurudi nyumbani. Lakini kitu ya pili tena nataka kusema, baba, ukirudi ile majority ya ODM ya Azimio uhakikishe ya kwamba imerudi nyumbani.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tulikuombea Raila Odinga mazuri, lakini imeenda vile imeenda. Kwa hivyo nakuombea mteremke vizuri, mkuje Kenya. Kwa hivyo mkuje kuunda serikali nyingine na Mheshimiwa Raila na William Samoei Ruto. Asante.
Kweli mimi naitwa Joshua Machege wa Molo. Ni kweli nimefurahia sababu tulikuwa na maombi sana. Angalau huyu mzee Raila ni rafiki yetu na tunampenda sana. At least akuje huko Kenya tutetee.
Kwa hivyo ni vizuri sana tumemwelekea Kenya na kuja akuwe tumemgoja, ajue tuko nyuma yake. Kwa yote yenye atasema tuko nyuma yake.
Kupata hiyo kiti, angepata tungekuwa tumetambulikana kwa ramani ya Kenya. Hivyo ndio mimi naona kwa maoni yangu. Wakenya tungekuwa na sifa kubwa sana. Sasa tumeonekana hatupendani. Kwa hivyo hata ingekuwa ni Uhuru, kabila zingine bado angesema Uhuru aingie.
Unatarajia yapi akirudi nyumbani?
Natarajia si ati kutabadilika. Hata anaweza rudi na bado washikane na Ruto. Bado sisi wa Kenya tutaendelea na kufinyiria na kufinyirika. Inawezekana.
Majina yako?
Majina yangu ni Steven Njoroge Mwangi.
Yangu ni kuwa kwa sababu Raila ameanguka, arudi Kenya, akuje tushikane pamoja tuweze kuendeleza Kenya pamoja na yeye. Hiyo ndio maoni yangu. Na
Ningemsawishi sasa wakati umefika wa mzee kukaa nyumbani ili watoto ama na wale watoto wajane waweze kupanda na uongozi.
Bila shaka mzee anatoa ushauri.
You see.